حمدا لمن يسند كل حمد إليه مرفوعا بغير عد متصل ليس له انقطاع ما فيه كذاب ولا وضاع. وبعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na lile darsa letu la fikihi ndani ya kitabu chetu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, tukiwa bado tumo ndani ya kitabu Tahara Babul Miyah. Tuendelea leo, bila shaka tunaanzia hadithi wa an rajulin sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an taghtasila al-mar'atu bifadli ar-rajuli au ar-rajulu bifadli al-mar'ati وليغترفا جميعا. أخرجه أبو داود والنسائي وإسناده صحيح. Hadithi hii inasimuliwa na jamaa moja. Jamaa huyo alisuhubiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ni katika masahaba, japokuwa jina lake halijatajwa ni nani, lakini kwa kuwa tumeshathibitishiwa kuwa ni katika masahaba, hakuna tatizo hata kutofahamu jina lake, sio ubaya, hakuna ubaya. Manake masahaba wote ni waadilifu na wanaaminika. Ndio maana wanavyuoni wetu wakatuambia jahalatu sahaba la tadhur, kutofahamu jina la sahaba jambo hilo halidhuru chochote katika upokezi wa hadithi. Manake sahaba kulluhum thiqatun udul, masahaba wote ni thiqat, wanaaminika, ni waaminifu, ni watu ambao ni waadilifu, wako vizuri na ni waaminifu. Kwa hiyo jamaa huyu aliosuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam yasimulia ya kwamba naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an taghtasila almar'atu bifadli rajul, mwanamke kuoga kwa kupitia maji ambayo yamebakishwa na mumewe, au rajulu bifadli almar'ati, au mwanaume kuogea maji yalobakia baada ya mkewe kuoga. Jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam kalikataza, wewe kutumia maji aliyobakiza mkeo au mkeo kutumia maji uliobakiza wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema waliyaghtarifa jami'an, wanatakiwa wote, kila moja awe ni mwenye kujichotea, yani wawe ni wenye kutumia kwa pamoja, lakini sio huyu asubirie mpaka mwenzake amalize kisha yeye ndio aingie, yani kutumia maji yale yale. La, liyaghtarifa, unaposikia ightirafu ni kuchota kwa mkono, kuchota kwa mkono ndio ightirafu, yani unachota unachota unachotea, yani huyu anachota huyu anachota. Nakumbuka kwenye Suratul Baqara, falamma fasala Talutu biljunudi qala inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi, illa man ightarafa, isipokuwa atakayechota. Umeona eh? Aiwa, kwa hiyo ightirafu ni kuchota yani. Waliyaghtarifa jamia. Hadithi hii ni sahihi, imesimuliwa na Abi Daud pamoja na Nasai. Ndani ya hadithi hii tunapata katazo La mwanaume kuogea maji yalobakishwa au yalobakizwa na mkewe, au mke kuogea maji yalobakia baada ya mumewe kuoga. Na hadithi nyingine ambayo hadithi hiyo ni ya sahaba Ibn Abbas. Ibn Abbas yasimulia kwamba anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaghtasilu bifadli Maimuna radhiyallahu anha, akhrajahu Muslim. Ibn Abbas yasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiogea maji yalobakishwa na mkewe ambaye ni Maimuna. Mbona hadithi hii inapinga ile hadithi ya mwanzo, alaysa kadhalik? Aiwa, ndivyo anavyosimulia Ibn Abbas ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiogea maji yalobaki baada ya kutumika maji yale na nani? Na mkewe Mtume ambaye ni Maimuna. Na Maimuna ni miongoni mwa wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wanawake wangapi? 9, sio? 9, 11, 11. Wawili walitangulia wakamwacha yeye. Yeye akaja kufariki akawaacha 9. Ndio maana unakuta wengine wanasema 9 9. Yaani 9 ni wale walioachwa wajane baada ya kufiwa na mume wao ambaye ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jumla ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni 11, na baadhi ya wanaoviona wanasema walikuwa ni 13, na wengine wakisema walikuwa ni 15. Kauli zote hizo za wanavioni zipo kwenye vitabu ukisoma, lakini kauli ya nguvu walikuwa ni 11. Kati ya hao 11 wote wamezikwa makaburi ya Baqi', kasoro wawili pekee ambao ni nani na nani? Wote walipofariki wamezikwa makaburi ya Baqi', kasoro wawili tu. Naam, Khadija, huyo kawaida tunaoshea. Wa pili sasa Zainab binti Khuzaima al-Hilaliya, la wa hasha, bal hasha wa kalla, la. Maimuna, huyu hapa hivi Maimuna. Hao ndo wamezikwa tofauti na makaburi ya Baqi' pale Madina. Wengine wote wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wote 9 wamezikwa makaburi ya Baqi', kasoro hawa wawili, Khadija na nani? Na Maimuna. Kati ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wawili walimtangulia akaacha 9. Wale wawili waliomtangulia nani na nani? Khadija, kawaida tunaoshea kwenye Khadija. Wa pili sasa, naam, Zainab. Zainab ayu Zayanib, yupi katika mazainab? Manake Mtume sasa alikuwa na mazainab wawili. Ni Zainab yupi sasa?
Tofauti na binti Jahsh.
Tofauti na binti Jahsh. Anasema Zainab yule ambaye ni tofauti na binti Jahsh. Sasa ni upi? Ndio yule nilomtaja sasa hivi, Zainab binti Khuzaima al-Hilaliya. Zainab binti Khuzaima al-Hilaliya. Kwa Mtume sallallahu alaihi alikuwa akioga na maji yaliokuwa yametumika yakaachwa na nani? Na mkewe ambaye ni Maimuna. Ina maana habari hizi Maimuna yuamsimulie Ibn Abbas. Ibn Abbas habari hizi anatusimulia sisi. Tuko moja mashekhi. Manake utashangaa ni Ibn Abbas amejuaje na ni issue ya ndani? Na maana Maimuna ndo alimsimulia nani? Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Na Ibn Abbas akatusimulia sisi. Hadithi hii ukiona akhrajahu Muslim, imepokewa na nani? Na Muslim. Hadithi ya kwanza tumeambiwa tu an rajulin, na jamaa moja, yupi hatumjui. Moja kwamba ni katika masahaba. Sasa hiyo hadithi ya mtu asiyojulikana japokuwa ni katika masahaba imekataza. Na hii Ibn Abbas ambaye yuko kwenye Sahih Muslim, na hiyo ya huyo asiyojulikana yuko kwenye Abi Daud. Kwa makini, na hii ya huyo anayejulikana Ibn Abbas iko kwenye Sahih Muslim. Sasa utatanguliza ipi? Kisichojulikana ambacho kina moshi moshi au ambacho cha wazi kabisa kinaeleweka? Cha wazi kabisa kinachoeleweka, si ndio hivyo?
Maanake na kwamba kuna mgongano hapa, kuna huyu sahaba ambaye hajulikani nani, alafu hadithi yenyewe kwanza haiko kwenye Muslim, iko kwenye vitabu vingine vya hadithi, na hii nyingine sahaba yajulikana na hadithi iko kwenye Muslim. Ndio maana baadhi wanavyoni wakasema hii ya huyu asiyojulikana kwa kuwa iko kwenye hizo sunan, na hii anayejulikana iko kwenye Sahih Muslim, kwa kuwa kuna mgongano, bila shaka tunatanguliza ile iliyoko kwenye Sahih Muslim. Maana kwenye Sahih Muslim ndio hadithi sahihi zaidi kuliko hivi vitabu vingine kasoro Bukhari. Tuko pamoja mashekhi. Kwa hiyo kwenye sunan ya Abi Daud na Nasai ya huyu jamaa asiyojulikana tunaiacha, tuifanyie kazi, rahamukallah. Tunaifanyia kazi hii ambaye ni Ibn Abbas iliyo kwenye Sahih Muslim inajulikana na iko kwenye Muslim, wao ndio tuifanyie kazi. Baadhi wanaviona wakapita mapito hayo, wakaacha ile wakapita mapito haya mengine. Wengine wakasema la, mapito yenu hayo sio mazuri. Mapito mazuri bora zaidi kukusanya baina ya hadithi mbili, kuzifanyia kazi zote. Wakasema i'malu dalilaini aula min ihmali ahadihima, kufanyia kazi dalili mbili ni bora zaidi kuliko kupuzia moja alafu kufanyia kazi nyingine. Kwa kufanyia kazi dalili mbili ni mradi kuna uwezekano wa kuzifanyia kazi zote ndio bora zaidi. Tuko moja mashekhi? Kwa wakasema kufanyia kazi dalili zote mbili, hilo katazo la Mtume SAW kukataza kuogea maji yaliyobaki, ima ni kwa mke au kwa mume, katazo lile sio katazo la kuharamisha moja kwa moja, bali ni katazo la chukizo na kukarahisha. Sio katazo la uharamu, ni katazo la chukizo na kukarahisha. Na hadithi hii ambaye Ibn Abbas yatusimulia hapa, bila shaka tunapata faida ya kwamba Mtume SAW alikuwa akifanya vile kuonyesha kwamba jambo lile linafaa. Jambo lile linafaa, lakini pamoja na kufaa kwake halipendezi. Pamoja na kufaa kwake lakini halipendezi. Na hiyo ndio kauli ya nguvu. Pamoja na kufaa kwake lakini haipendezi sana yani. Ili tufanyie kazi dalili zote. Labda kama hamna maji, maji ni ya shida, vitu kama hivyo umeona, lakini maji yapo nini, alafu hamjaoga kwa pamoja, anaoga tu kwenye ile beseni anakuachia maji mengine. Haipendezi. Lakini je, ni haramu? Sio haramu. Je, maji yale yananajisika? Hayanajisiki. Maanake wewe unapokuwa na janaba ukaoga, unapokuwa na janaba ukaondosha janaba lile, pale unapooga bila shaka lazima kuna baadhi ya maji yanadondokea dondokea pale, si ndio hivyo eh? Kwa kule kuchukiza tu maji kudondokea dondokea pale, ndio maana kukawa kuna chukizo kama hilo. Lakini kwa sababu gani sio haramu? Manake maji yale yanajisiki. Maji yale hayanajisiki. Hoja kwamba yanadondokewa na baadhi ya cheche cheche. Wewe una janaba unaoga, na bila shaka ulikuwa na janaba una uchafu, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo wakati wa kuoga kuna baadhi ya cheche za maji zinarudi pale, zinaweza zikarudi pale. Vitu kama hivyo. Ndio maana haipendezi. Mnakumbuka baadhi wanavyuoni walisema maji yanapochanganyika na najis, maji yale kama ni machache yakichanganyika na najis, baadhi wanavyuoni wamesema maji yale yanakuwa ni najis hata kama najis haijaonekana. Mnakumbuka habari hizo ambao ni mashawafi pamoja na mahanafi walitofautisha baina ya maji machache na maji mengi. Kisema maji machache yanapodondokewa na najis, hata kama harufu yake au ladha yake au rangi yake haijabadilika, lakini mradi ni maji machache, yanapodondokewa na najis, maji yale hayafai kutumika kwenye kujitahirishia, yanakuwa sio mazuri. Kauli ya mashawafi na kauli ya mahanafi. Lakini kauli ya jumhur ahli alilm, kauli ya Malikia kina Ibn Taymiyyah, kina Ibn Rajab, Nasr Saadi, Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn al-Qayyim, Shawkani na wengine wengi, wakasema maji yakidondokewa ili mradi yajabadilika, yawe machache yawe mengi, ili mradi zile sifa zake tatu hazijabadilika, maji yale yanabaki kuwa ni nini? Ni tahir. Na hiyo ndio kauli ya nguvu. Wakumbuka tulibainisha, alisa kadhalika? Aiwa. Kwa maji haya ina maana hata kama yatadondokewa na cheche cheche zile au tone tone zile, kwa wale wanaodhania labda na kudai ya kwamba tone zile zinazodondokea labda ni najis, lakini kwa kuwa maji hayajabadilika moja katika sifa zake tatu, maji yale yatabaki kuwa ni tahir, utaruhusiwa kuyaogea au kushikia udhu.
Mashehe tuko pamoja eh? Aiwa. Na hapo hapo ndo tunaingia kwenye ile swali lililoulizwa kipindi cha nyuma. Wewe labda ndo unaoga janaba. Sasa pale unapooga yale maji yanarudi hapo tena kwenye ile ndoo au lile beseni. Maji yale hayana shida, hayadhuriki. Manake kile kinachodondokea pale sio najis, kauli ya nguvu. Sio najis. Na hata ukisema ni najis, kwa wale wanaosema ni najis, bado ni najis ndogo ambayo haiwezekani ikanajisisha maji yale. Manake yale maji ni mengi, haibadiliki moja katika sifa zake tatu. Kwa maji yale yatabakia kuwa ni nini? Ni tahir. Swali lingine niulize, labda mfano wewe ukachukua maji, ukashikia udhu maji yale ukiwa unayakinga, umeyashikia udhu vizuri kwa kuyakinga hajamwagika ovyo. Je, maji yale ni najis au sio najis? Sio najis. Wewe umeshika udhu, maji yale yote umeyakinga, maji yale sio najis. Maji yale sio najis, lakini utafaa kutumia tena mwingine kuogea au kushikia udhu tena. Aha. Naona jamaa fiqh Shafi anayo vizuri. Umeona itakuwa ni maun musta'mal, umeona ambaye ndio hiyo tahir. Maana kuna tuhur wa tahir wa najis. Mnakumbuka kauli hizo za wanaviona walivyosema, japokuwa hiyo tahir kuna maneno wanaviona. Tuko moja mashekhi. Aiwa. Kwa ufupi maji yale yatakuwa sio najis, lakini ni maun musta'mal, ni maun musta'mal. Kwa hivyo uruhusiwi, utakiwi kuyatumia, labda kama ni mengi. Labda kama ni mengi ambayo bila shaka hata pale utakapoyatumia, yani mtakapoyatumia wengi, yani hayatobadilika, yani yatakuwa tu yako vizuri kama kawaida. Lakini machache tu eti nikateka kwa maji ni machache bwana, aisee unayatawadhia bwana ya kinge na mimi nitayatawadhia, mwingine atayatawadhia. Hapana, huo ni uchafu. Pamoja kwamba sio najis, lakini nini? Ni uchafu. Na kila najis ni uchafu, na sio kila uchafu ni nini? Ni najis. Vile vile pia lazima tuelewe hilo. Kila najis ni uchafu, lakini sio kila uchafu ni nini? Ni najis. Na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni safi. Hadithi ambaye ni sahih, inna Allaha nadhifun yuhibbu an-nadhafa. Umeona? Hadithi ambaye ni sahih, inna Allaha jamilun yuhibbu al-jamal. Hadithi ambaye ni sahih, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Umeona? Hadithi ambaye ni dhaif, alislamu nadhifun fatanadhafu fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nadhif. Kwa hivyo Uislamu ni usafi. Uislamu ni nini? Uislamu ni usafi. Tukiendelea, wale ashabi sunan na ashabi sunan, ashabi sunan tunakusudia kina nani? Ashabi sunan Abu Daud, Nasai, Tirmidhi, Ibn Majah. Hao ndio ashabu sunan, na bora zaidi tunapowataja tuwataje kwa mpangilio wao. Abu Daud, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah. Sio kurukia tu Ibn Majah, Nasai, Tirmidhi, Abu Daud. Yani tatakiwa tu tuwapange kwa utaratibu jinsi walivyo kuwepo zama zao. Kwanza Abu Daud ambaye ni mwanafunzi wa Bukhari na mwanafunzi wa Imam Ahmad, na Tirmidhi vile vile mwanafunzi wao. Umeona, mwanafunzi wa Bukhari na kina Muslim. Kisha Nasai, kisha nani? Ibn Majah. Wale ashabi sunan wanasimulia hao wanavyuoni wa sunan al-arba'a, ightasala ba'dhu azwaji an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi jafnatin, ya kwamba baadhi ya wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walioga kwenye beseni fulani, kwenye chombo fulani kipana. Unaposikia jafna ni chombo kipana, yani libeseni likarai, yani nini likubwa, ndio jafna. Ndio nini? Ndio jafna. Fajaa liyaghtasila minha. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, baada ya moja kati ya wakeze kuogea sehemu ile, alipomaliza mwanamke yule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja ili aoge kupitia sehemu ile alikoogea mkewe. Faqalat, mwanamke yule akasema, inni kuntu junuban ya Rasulullah, hakika mimi nilipooga pale nilikuwa na janaba. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal ma'a la yajnub, innal ma'a la yajnub, hakika maji hayawi na janaba. Wewe ulikuwa na janaba sio maji. Wewe ulikuwa na janaba, janaba limeondoka. Kwa hiyo maji yenyewe hayawi na nini? Na janaba, yani hayanajisiki yani. Ndio maana innal ma'a la yajnub. Na huyu hapa tunapoambiwa iktasala ba'dhu azwaji nabii, mwanamke yule tunampata kwa hadithi iliyotangulia. Wanavyuoni nasema ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Maimuna.
Ambaye ni nani? Ni Maimuna. Kwa kupitia hadithi mbili hizi bila shaka tumeona ya kwamba lau kama mtu utatumia maji yaliyobakia baada ya kutumiwa na mkeo, au mke akatumia maji yaliyobakia baada ya kutumiwa na mumewe, tahara ile kama ni udhu, kama ni kuoga, jambo lile halina shida, liko sawa, japo kuwa halipendezi sana kwa kuzingatia ile hadithi ya pili. Lakini ikifanyika sio haramu, ikifanyika sio makosa, ikifanyika tahara imepita. Kama ni kushikia udhu, udhu umepita. Kama ni kutoa janaba, janaba imetoka. Nadhani tumeelewa mashekh hadithi hizo. Aiwa. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, na Abi Huraira radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake yasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuhuru ina'i ahadikum idha walagha fihi alkalbu an yaghsilahu sab'a marratin ulahunna biturabi, akhrajahu Muslimun wa fi lafdhin lahu falyuriqhu walitirmidhi ukhrahunna au ulahunna biturab. Abi Huraira yasimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tuhuru inai ahadikum, tahara ya chombo cha moja wenu, yani chombo cha moja wenu kusafishika kuwa tahir, chombo kile kuhesabika kuwa chombo kile ni tahir. Idha walagha fihi alkalbu, baada ya kwamba mbwa kisha lamba chombo kile, baada ya kwamba mbwa kisha lamba chombo kile, an yaghsilahu sab'a maratin, ni wewe mwenye hicho chombo kukiosha chombo hicho mara saba. Ulahunna biturab, hizo mara saba hizo, mara ya kwanza uanze kwa udongo, yani utumie udongo unapoanza mara ya kwanza. Ulahunna biturab, akhrajahu Muslimun, hadithi hiyo ameipokea Imamu Muslim. Wa fi lafdhin lahu falyuriqhu, na lafdhi nyingine ya Abi Huraira anasema falyuriqhu, yani pale chombo kinapolambwa na mbwa, kile kilichomo kwenye chombo kile kwanza ukimwage. Ndio maana falyuriqhu, umwage kile kilicholambwa na mbwa. Kama ni maziwa uyamwage, kama ni maji uyamwage, kama ni juice umwage, kama ni uji umwage. Ndio maana falyuriqhu. Kama ni asali, si asali eti hivi mna mashehe ni asali eti, sio maji eti. Asali mwaga. Asali kwanza ni mada ambaye ni nzito. Hii lazima tuitafutie namna ya kuitetea. Utamwaga asali ise. Asali yenyewe inapuuza bei ghali.
Kalamba ni debe zima alafu kalamba juu.
Eti, hebu niambie, ni debe zima la asali alafu kaja tu kalamba juu pale. Hivi ise asali hakuna bwana. Naam. Hakuna hiyo. Asali imwagwe ise, asali inamwagwa. Inamwagwa. Safi sana. Pale juu unachota chapo. Aiwa, asali imwagwi. Ukweli ni kwamba asali haimwagwi. Maanake asali ile ni nzito, unajua namna asali ilivyo tofauti na maji. Maji unajua laini, juisi zile maji cha ya rangi cha ya maziwa zile laini laini zile. Lakini asali ni nzito. Wewe unajua asali ni gundi fulani hivi. Si unajua kama gundi gundi hivi. Sasa ile ina maana ile kule hakuna kumwaga ile. Kile chombo kuoshwa sawa.
Haipenyeshi kitu kwenda chini.
Haipenyeshi yani. Umeona? Kwa hiyo kule asali kumwagwa hakuna ise.
Maziwa mgando nayo si mazito.
Sinia la pilau. Hakuna kumwaga pilau. Ile sehemu tu ndio una, lakini kile chombo unakiosha. She pilau kweli pilau unajua faliuriku yani ni kuimwaga kwa kumimina yani.
Yani ni pilau imeguswa chombo,
Sasa pilau inamiminwa. Chombo kinaoshwa.
pilau ndio imeguswa chombo
Chombo kijaguswa sio? Ile sehemu pilau iliyoguswa inaondoshwa.
na chombo unatumia kile kile.
Chombo kinatumika. Si hakijafanywa chochote, hakijaguswa chombo. Kwa hiyo tuwe makini sio usije ukamwaga debe zima la asali. Umeona? Falyuriquhu, na amwage kinywaji kile.
Kitu kile kilicho kwenye chombo kile baada ya kulambwa na mbwa. Walitirmidhi ukhrahunna au ulahunna biturab. Ukhrahunna ni moja kati ya hivyo viosho saba hivyo. Umeona, au cha kwanza katika hivyo viosho saba hivyo iwe ni katika nini? Kutumia udongo. Na zipo baadhi ya riwaya waafiruhu thamina biturab. Baadhi ya riwaya hizo zipo, afiruhu thamina biturab. Na katika hivyo viosho saba ya nane, katika viosho nane jumla ina maana moja iwe ni katika nini? Mtumie udongo. Kwa baadhi ya riwaya zipo mara nane, yani inaoshwa mara nane, moja katika mara nane hiyo inatumika udongo, na hadithi ni sahihi kwenye sahihain, waafiruhu thamina biturab. Tuko moja mashekhe? Aiwa. Sasa issue inabakia hapa. Huu udongo huu hakujatumika udongo, lakini kumetumika kitu ambacho yani kinakava nafasi ya udongo, kama ilivyo zama zetu sasa hivi. Kuna baadhi ya makemikali bila shaka yanakava nafasi, yanashika nafasi ya nini? Ya udongo, jinsi yalivyo yani. Je, yakitumika makemikali yale kuoshea, tukaipa kemikali zile kuwa ndio nafasi ya udongo, je, kiosho kile kitasihi au hakitosihi? Pale wanavyuoni wamehtilafiana. Baadhi yao wamesema hakitosihi, manake Mtume alitaja udongo. Baadhi yao wakasema kitasihi, manake Mtume swalla salam kutaja udongo ni kitu ambacho kilikuwepo kwao sana, yaani kipo sana, ndio maana wakatajiwa. Kwa hiyo sasa hivi saa nyingine shehe, kuna baadhi ya miji na kuna baadhi ya estate unaweza ukatafuta udongo ukakosa. Nenda Ulaya huko shekhe, kuna sehemu unaweza ukatembea, yani kitu kinachoitwa udongo yani huoni, yani kote ni lami, simenti, ni umeona, yani vitu vya nguvu nguvu, tiles tiles, yani hakuna udongo. Unaweza ukatafuta udongo ukose, labda uamue kuharibu nyumba yako, kuchimba, yani kutendua vurugu, umeona, lakini vivi udongo upate. Au gorofani huko kuna watu wanaishi kwenye yale manini huko juu. Gorofa ya 29 huko juu. Ghafla mbwa wa jirani amekuja akalamba chombo chake, na ana kemikali fulani ambazo zinakava nafasi ya nini? Ya udongo. Kwa hiyo akitumia ile bila shaka inasihi. Na hiyo ndio kauli ya nguvu, japokuwa ni jambo lenye khilafu baina wanavyuoni, lakini kauli ya nguvu ni hiyo. Tuko moja mashekhe? Aiwa. Na hii ni kuonyesha mbwa ni najis. Na hii ndio kauli ya mashawafi pamoja na Hanabila. Wamemnajisisha mbwa mazima, wakasema mbwa ni nini? Mbwa ni najis. Mahanafi wamesema mbwa ni tahir, sio najis, isipokuwa mate yake, umeona, au majasho yake au machozi yake, hivyo vitu ndio najis, na damu yake na vinyesi na mikojo, hivyo ndio najis. Lakini mbwa kama mbwa ni tahir. Tuko moja mashekhi, ndivyo walivyosema Mahanafi. Na Malikia wakasema mbwa ni tahir, kila kitu chake ni tahir. Ndio maana baadhi yao wakamhalalisha, yani wakasema kwanza ni halali kuliwa. Umeona? Kwanza ni halali. Ndio maana mwanachuoni mmoja anaitwa Imam Zamakhshari alikuwa anapoulizwa dhehebu lake analificha. Anaficha kutaja dhehebu lake ni lipi, anasema idha saaluni an madhhabi lam abuh bihi waktumuhu kitmanuhu li aslamu. Wanaponiuliza watu mbalimbali kunako dhehebu langu ni lipi, dhehebu langu siwafafanulii, siwaambii, bali nalificha dhehebu langu. Maanake mimi kuficha dhehebu langu ndiko nakosalimika mimi. Kwa sababu gani? Fa in hanafiyan qultu qalu bi annani ubihu tila wa huwa sharabu almuharramu. Manake nikiwaambia tu ya kwamba mimi ni Hanafi, nasema hawa ndio wale wanaohalalisha pombe, hali ya kuwa pombe ni kinywaji cha haramu, lakini hawa wanahalalisha. Wanasemaga hao pombe haramu ni ile iliyotengenezwa na zabibu au asali au nini, lakini sijui vitu vingine vya nini kando kando, hiyo haina shida. Manake sio ile ilo kuwepo zama hizo na sio ile iliyokusudiwa. Ndivyo wanavyosemaga baadhi yao hao Mahanafi. Akisema wa in malikiyan qultu qalu bi annani ubihu luhumul kilabi wa hum humu. Nikiwajibu tu watu wale walioniuliza kunako dhehebu langu nikwambia mimi ni Maliki, watasema aha, we ni Maliki, na maana nyie ndio wale wala mbwa, kumbe nyie ndio wale wala mbwa. Kwa hiyo ina maana asemi yeye ni Maliki. Wa in Shafi'iyan qultu qalu bi annani ubihu nikaha albinti wal bintu tahrumu.
Na nikiwaambia kwamba mimi ni Shafi'i, watasema ha, nyinyi ndo mashawafi, ndio wale mnayemjuzishia, mnayemruhusu mtu kumuoa binti yake wa nje ya ndoa. Kisa tu ni nje ya ndoa, kwa kuwa mnasema sio binti wake wa kisheria, kwa hiyo mnamjuzishia mtu yule kumuoa binti yule. Na ndivyo akwal, baadhi ya akwal katika mashawafi. Unapozina mwanamke, Allah atuhifadhi atuepushe, mwanamke yule akazaa mtoto wa kike, baadhi ya mashawafi wamejuzisha kumuoa mtoto yule, maana si mwanao kisheria na hakurithi. Si wenyewe mnakubali hakurithi? Si wanasema hakurithi au nakataa au wanasema anakurithi? Wewe ndio wali wake wa ndoa, siku akioleka wewe ndio wali wake.
Kama ni mwanaume, ni mwanaume.
Eh? Wewe ni wali wake? Wewe hauwi wali wake, si ndio hivyo? Kwa mashawafi akasema kwa hivyo ina maana unaweza ukamuoa sasa. Umeona baadhi yao ni walipita. Kwa hiyo Sheikh akasema hapana, nikisema tu mimi ni Shafi mimi. Ananiambia nyinyi ndio wale mnaowajuzishia watu kuoa mabinti zao. Kwa hiyo sitangazi dhehebu la Kishafi. Wa in hanbaliyan qultu qalu bi annani hululiyun thaqilun baghidhun mujassimu. Na nikisema kwamba mimi ni Hanbali, nasema ha, nyinyi ndio wale mnayemshabihisha Allah na viumbe vyake. Manake Hanabila wanathibitisha sifa za Allah ambaye manhaju salaf, na ndio ukweli huo, kuthibitisha sifa za Allah. Allah amesema ndani ya Qur'an ana mkono, kwa hiyo nakubali ana mkono. Amesema ana macho, kwa hiyo nakubali kisheria ana macho. Manake ndani ya Qur'an ndivyo alivyosema. Kwa hiyo ina maana nikisema mimi ni Hanbali, watasema nyinyi ndio wale mnayemfananisha Allah na waja wake. Kwa hiyo pia anajiepusha na dhehebu hilo. Kwa ndivyo yani Zamakhshari alivyokuwa. Lakini ukweli ule jamaa alikuwa ni Mahanafi. Alikuwa ni Mahanafi japokuwa alikuwa anaficha tu. Lakini yeye ni Mahanafi. Sasa kauli ya nguvu ni ipi kunako masuala mazima ya mbwa? Kauli ya nguvu, wal ilmu inda Allah. Mbwa mwili wake ni tahir. Mwili wake ni tahir, sio najis. Yani akiwa mkavu ni tahir. Labda akiwa ameloa na maji. Kwa mate yake, machozi yake, jasho lake, umeona eh? Na vinyesi na damu vyote, lakini mbwa tu kama mbwa ile ngozi yake ikiwa kavu ile ni tahir, na hiyo ndio kauli ya nguvu. Kwa msipite mapito yale ya kishawafi, yani ya kukazia, yani mbwa akiingia tu msikitini kwanza hao marungu atakayechezea najis amechafua msikiti nini, mfukuze tu kwa taratibu, ili mradi hajaacha chochote katika maji maji yake msikitini. Yule ni tahir, hana shida. Vipi hilo dhehebu, huo msimamo? Unavyomuona mbwa tu kwanza wenyewe mwili unataka kukusisimka, sio hivyo? Lakini ukweli ndio huo. Mbwa sio najis, labda ile maji maji yake. Umeona eh? Ndio najis. Na hiyo ndio kauli ya nguvu, wal ilmu inda Allah. Lakini kuhusiana kuliwa, je, anafaa kuliwa ama hafai? Kauli ya nguvu, hafai kuliwa. Yeye ni katika sibaa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameharamisha kullu dhinabin min asibaa, kama tulivyosoma hadithi zilizopita. Naha an kulli dhinabin min asibaa. Kwa mbwa hafai kuliwa. Japokuwa baadhi ya wanavyuoni wamehalalisha wanyama hao sibaa kuliwa, kama kina Kina Ibn Umar, kina Ibn Abbas, kina Aisha, sio sibaa ni halali kuliwa. Ndio mapito yao hayo, na baadhi ya wanavyuoni hao Malikia hao na wengine wengi. Nadhani hadithi hiyo tumeipata vizuri, alisa kadhalik? Aiwa, tuende mbele kidogo kabla tu stop. Tumalizie na hadithi hii ya mwisho inayokuja hapa, hadithi ya Abi Qatada. Wa an Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fil hirrati innaha laysat binajis inma hiya min at-tawafin alaykum au at-tawafat, baadhi ya riwaya au at-tawafat. Abi Qatada, huyu Abi Qatada ni miongoni mwa maswahaba kwenye vita vya Uhud. Sahaba huyu alipigwa jicho, jicho lake likadondoka. Jicho lake likatoka kabisa likadondoka chini. Baada ya vita vile akabeba jicho lake akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, tizama jicho langu hili hapa. Mtume sasa akamwambia, ukitaka subiri ubaki na jicho moja na utaipata pepo. Au ukitaka nikuombee hilo jicho lirudi, lakini ndio basi sasa tusubirie kitakachohukumiwa na Allah huko mbele ya safari. Tuko mmoja wa shekhe Abi Qatada akasema, mimi pepo naitaka na jicho langu nalitaka.
Vyote viwili navitaka. Pepo naitaka ya Rasulullah, niombee pepo na jicho pia lirudi. Mtume akamwambia kwa sababu gani? Si nimekwambia uchague moja kati ya mawili. Ya haiwezekani, lazima yote mawili. Pepo hiyo ni muhimu. Na jicho langu mimi ni mtu ambaye napenda sana wanawake. Anasema hivyo Abi Qatada, mimi ni mtu ambaye napenda sana wanawake, yani kuoa, yani mimi napenda sana kuoa wanawake, napenda sana. Sasa nikiwa na jicho moja wanawake wakinitizama hivyo watanikataa. Kwa nataka nibakie katika hali yangu ya kawaida ili hata nikienda kuchumbia, nikienda kuposa nikubaliwe. Mtume akacheka sana. Akampa hilo jicho, akashika jicho lile akalirudisha likawa kama lilivyokuwa mwanzo. Angalia miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalirudisha lile jicho kama lilivyokuwa, alafu akamwombea, inshallah utakuwa miongoni mwa watu wa peponi, yani akaombewa dua. Umeona eh? Kwa hivyo akawa na vyote vyote. Abi Qatada huyu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala fil hirra, alisema kunako kumzungumzia nyau au paka, si ndio hivyo eh? Hira na majina mengi kama ambavyo Kiswahili pia na majina mengi, si ndio? Nyau, paka, alafu nyingine pusi, umeona eh? Na lingine ndio hivyo. Kwa hiyo ina maana Kiarabu pia na majina mengi, anaitwa hirratun, anaitwa qittatun, anaitwa sinaurun, anaitwa basun au bisun, umeona? Yote hayo ni katika majina yake. Kwa Mtume sallam aliulizwa kunako unajis wa nyau au huyo paka, akasema, yani aliulizwa anajisun hiya, je paka ni najis? Akasema innaha laysat binajis, ya kwamba nyau sio najis, yeye ni tahir. Ni kwa nini Mtume sallam akasema nyau ni tahir sio najis? Akatoa sababu illa, innama hiya min at-tawafina alaykum au at-tawafat, hakika nyau ni miongoni mwa hao wanyama ambao wanaingia sana kwenu, yani wanajichanganya sana na nyie. Kwa hiyo haiwezekani akawa najis. Ukimhukumu kuwa ni najis mtapata tabu sana. Manake paka unaweza ukashangaa umelala mara amekuja kulala hapo kwenye mto wako hapo. Si ndio hivyo eh? Au umeketi amekuja kitabu kwenye kochi. Au kwa jikoni mkeo anapika, nyao naye yuko pale kwenye masafuria ametulia tu amepumzika tu, hana shida. Hasa angekuwa najis tungepata shida kiasi gani? Ndio maana Mtume akasema huyo mnyama manake ana kariri sana kuwa pamoja nasi, muda mwingi yuko pamoja nasi. Ndio maana sio nini? Sio najis. Na ndipo wanavyosema wanavyuoni kiujumla, ma yakthur taradduduhu wa titwafuhu baina nas fa huwa tahir. Yani chochote katika wanyama ambao mara nyingi, yani muda mwingi wanakuwa ni wenye kujichanganya changanya na watu kila wakati, kila saa, wako na watu, wako pamoja na watu muda mwingi, wanyama wale sio najis. Wale ambao wako pamoja na watu sana, yani muda wote, yani wako na watu, wanajichanganya na watu, ukiingia huku sebuleni unamkuta wapi wapi, umeona sehemu nyingi au unamkuta, wale sio najis, ni tahir. Manake ukihukumu ni najis utatabika sana, utachoka. Na ndio maana utizame namna ya wepesi wa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanyama wale ambao tuko nao muda wote wakati wote, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameondosha akawafanya kuwa sio najis. Mathalan kama panya, mapanya wako majumbani mwetu muda wote. Sasa akiwa najis, sasa itakuwa yani tunataabika, yani kila anachokanyaga nini najis najis, sinakuwa shida. Umeona eh? Au wadudu mbalimbali, wadudu kina mende tunao ndani, si ndio hivyo eh? Wadudu wengi tu tunao majumbani mwetu. Bali wanasema wanavyoni, ma laysa lahu nafsun sa'ila falaysat binajis inma huwa tahir. Yani mdudu yote ambaye hana damu, damu yani inayechuruzika inayomiminika, yule sio najis. Kwa kina mende, kina kunguni, umeona? Kina nani wengine? Wengi wengi tu yani. Yani wengi tu ambao yani hawana damu yenye kuchuruzika, yani kina mbu, chawa, sijui na wengine wengi. Wale wote sio najisi. Wale wote ni tahir, wale wote ni tahir. Lakini uchafu sio uchafu, ni issue nyingine sasa hivi. Issue ya uchafu ni issue tofauti. Lakini baadhi wanaviona wameweka angalizo kidogo, wanyama design hiyo ambaye hawana damu, wale ambao wametokamana na najisi sehemu za uchafu, wale watakuwa ni najisi. Mfano kama mende, mende wako mara mbili. Kuna mende wanaotoka yani sehemu za uchafu moja kwa moja, yani wanazalika huko, wanazaliana huko, wale ni najisi. Lakini kuna mende wengine ambao wanakuwa yani sehemu tofauti na zile za najisi, yani wanatoka kwa wingi sehemu zingine, kwa wale sio najisi.
Hiyo ni kauli ya baadhi ya wanavyuoni, lakini kauli rajih, wanyama wote hao wadudu wote hao ambao hawana nafsu saila sio najis, na ndio kauli ya nguvu. Tuko moja mashekhe. Kwa Mtume sallallahu alayhi amemuulizwa kunako unajis wa paka, akasema sio najis, inama hiya min at-tawafina alaykum au at-tawafat. Na imethibiti hadithi pia, sahaba moja nadhani huyu Abi Qatada aliletewe maji au maziwa, akiwa anataka kunywa maziwa yale akamwona nyau anamtizama hivi, akamsogezea kwanza lile jagi lile au lile bakuli la maziwa au la maji. Kwanza nyau akanywa akanywa akanywa, baada ya kumaliza kunywa nyau aliposhiba ndio akachukua yeye naye akayapiga sasa maji yale au maziwa yale. Sasa ndio baadhi ya watu wakataa kumkatalia kitendo kile, akamwambia la, Mtume aliulizwa kunako unajisi wa paka.